Hapa tuko jimboni na hili tawi kama tawi la Mwanyanya tunafanya ukarabati mkubwa kwa kulianza chini mpaka juu ili liwe tawi la kisasa kabisa. Kwa hiyo unavyoona hapa vijana wa CCM wengi wamejitokeza kujenga taifa na saidiana ili kazi ipate kwenda vizuri. Kwa kweli nishukuru sana na tuone kama wananchi wapata mwamko mkubwa kwenye tawi hili, na tawi hili kwa jimbo la Mtoni lina historia kubwa, ili tawi la Mwanyanya hata asili na asili, lakini hapa ndo chimbuko la CCM katika tawi la Mwanyanya. Kwa maana nataka tawi liwe tawi ya aina yake katika jimbo letu hili, basi tawi litakuwa tawi zuri la kisasa kabisa na muonekano wake utakuwa mzuri kabisa, Mungu akijalia. Sisi vikao vyetu vyote tunafanyia hapa matawini, yani kuwa na kikao, kukiwa na uchaguzi, kukiwa na nini. Kwa hivyo haya matawi kwa kweli yanasaidia, na hapa na tawi moja, lakini Mtoni na tawi la pili, tawi la Mtoni la CCM, lakini Kibweni pia kuna tawi la CCM, Sharifu Musa, kuna kiboko yao, kote kuna ni kama ofisi zetu. Kwa hiyo tukija tunafikia hapa sisi, hatuendi popote, kama na vikao vyetu na mambo yetu ya kuzungumza, mkakati wetu wa chama na kuhamasisha vijana, tunakuja hapa sote. Ni tawi naweza kusema ni moja kama ni ukumbi wa mkutano kwetu sisi. Kwanza kuingia mwanzo kwa jimbo la Bubu la Kisemu Mtoni, lakini niseme tu kama tunashirikiana vizuri. Na mimi niliwaambia mwanzo hamna haja ya ubaguzi, sote ni wamoja, sote ni ndugu. Kwa hiyo ukitokea maziko, tokea chochote, mtu kafikwa jambo lolote, tunakwenda na tunakuwa nao pamoja. Hatuangalii huyu mpinzani au huyu hivi. Ukiangalia pia mimi na basi ya skuli wanafunzi tunapakia watoto wote, akiwa ACT, akiwa upinzani, akiwa huyu, wote wanapanda. Hatuna nembo kama wapande watoto fulani tu. Sasa hili imejenga upendo mkubwa, kwa sababu hatuna haja ya kugombana siasa siasa, lakini katika maendeleo tunafanya pamoja. Tusigombane kwenye mambo mengine ya msiba na mambo ya harusi, mambo ya nini, tunaungana pamoja. Ndio maana unaona hapa pia hata wapinzani uko usishangae wanatusaidia kwa sababu tunakaa nao vizuri. Mimi naomba vijana sana tushirikiane na CCM ndo kila kitu. Mimi mwenyewe nimezaliwa, tangu nazaliwa nimekuta CCM ndio inatawala katika nchi hii Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo CCM ni mama kwetu sisi au baba. Yaani imetupa mwanga wote, hata elimu, maendeleo yote ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi niseme tumuunge mkono kwanza rais wetu wa Zanzibar kwa kazi kubwa anayoifanya, maendeleo makubwa anayofanya katika Zanzibar, tumuunge mkono naye ajisikie raha. 2025 tupate ushindi mkubwa kwa rais wetu kwanza, hata na sisi kama tutakuwepo haina uzima tukawakilishi tugombea na nia kugombea, lakini tupate ushindi mkubwa. Mbunge, madiwani, sote tupo hapa tupate ushindi mkubwa kwa sababu tunafanya kazi kubwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mimi kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, basi naamini kazi inayofanywa na wa viongozi wangu, mwenyekiti Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kirais wa Zanzibar, tunafanya kazi kubwa sana maendeleo ukitazama katika miaka mitatu hii. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuwa ushindi usipate. Lazima Mungu atatujalia ushindi kwa sababu anatupa mwongozo, anatupa moyo, kila kitu wa kufanya kazi nzuri kabisa. Kwa hivyo ushindi, mimi naamini tutashinda vizuri Chama cha Mapinduzi kuanzia rais mpaka madiwani chini wote.
Tuko hapa leo katika kazi ya kimaendeleo kwenye jimbo letu hili na tawi letu, ambayo leo tumepanga kuchukua kifusi hichi kukipeleka ndani na ujenzi mwingine unaendelea polepole. Kwa hiyo tuko hapa leo siku ya leo kwa ajili ya shughuli hii. Pasipo na matawi inakuwa watu wengi wanakuwa hawapo hai, lakini pakiwa na matawi kama hivi utakuta sisi wanachama tunakuwa hai pia, tunakumbushana kwa ajili ya ada, tunakumbushana kazi kama hizi za kujitolea na mambo mengine ya chama chini na juu. Kwa kweli toka asubuhi tuko hapa na sikosi kusema kutoa fadhila kwa sababu wengi walikuweko na wengi wamechapa kazi na wengi wameondoka, lakini hatujisifu, lakini kwa ajili ya tawi letu hili hapa sisi mara nyingi tunakuwa ngangari, tunakuwepo katika shughuli zetu hizi. Tukishaambizana tu basi tunakuwa hatukosi kuja kwenye shughuli kama hizi. Kwa hivyo tuko pamoja.
Leo ndo zoezi kubwa ambalo litawashirikisha watu mbalimbali wakiwemo viongozi, wakiwemo wananchi wa kawaida, lakini pia wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi letu hili la Mwanyanya. Lakini mbali ukiacha wanachama wa tawi letu la Mwanyanya, kuna mashirikiano makubwa baina ya wanachama wa vyama vya upinzani. Leo tunao mpaka wanachama wa ACT ambao wamekuja kujitolea nguvu zao kwa ajili ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, kwani siasa si uadui, Siasa ni upendo, siasa ni mashirikiano. Kwa hiyo kwa upande wa upinzani, tawi letu la Mwanyanya mashirikiano hayo yapo, lakini hata tulipoanza ujenzi pia walishiriki katika kubeba tofali. Kuwepo kwa matawi ya Chama cha Mapinduzi ni muhimu kwa wanachama, lakini na hata kwa taifa, kwa sababu chama kama chama lazima kiwe na ofisi, lazima kiwe na makazi ndio kiweze kuimarika. Chama kama hamna sehemu ya kukutana au hamna tawi la kukutania, kidogo kunakuwa na udhaifu fulani. Lakini kunapokuwa na tawi ya ofisi yenu, mnajua wapi tunakutana katika kupanga mipango yenu ya kuendeleza Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ndo watu wanashajishika kuja, maana sasa hivi hapa tupo tofauti tofauti, pana wa ICT wapo hapa wanasaidia, wa vyama vya upinzani kwa ufupi pia wapo wanasaidia, sio Chama cha Mapinduzi peke yao. Wamehamasika vijana kwa sababu ndo tunao nguvu kazi hapa, kama unavyowaona hapa vijana wana mabero, wana ndoo, wanasaidia ndani humo na ndani wanatandaza kifusi hicho. Kwa kweli vijana wameshajihishika.